Once again, it's a girl Ray Kavisha, can call me Young Girl Ray wa hapa hapa Alimo Media. I hope, I think and I believe uko poa kabisa na unaenjoy zile news ana mastori yote ambayo huwa tunakudondosha hapa. Abel Nenga, Billnass, Dogo Janja kuitwa Janjaro na Nandy the African Princess. Kuna nini hapa hawa watatu? Okay, pia ngoja nitumie nafasi hii kukukumbusha mtazamaji na msikilizaji wangu kitu ambacho wajanja wote patano wanakifanya right now. Ili uwe unazipata habari zetu kiurahisi kwenye simu au kompyuta yako, haya kupasa kusubscribe. Aya, bonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, then itakujia kengele. Make sure unaibonyeza pia, na kufanya hivyo utakuwa tayari umetisha zako. Aha, ishu kubwa ni kwamba kwanza tunajua na tunafahamu ili life liende poa lazima masiara na utani muwepo miongoni mwetu. Lakini hapa nazungumzia ule utani mzuri. Billnass na Dogo Janja tumekuwa tukiona kama ni watu ambao huwa wanalipiziana fulani hivi au wanatoleana maneno ya kukomoana huku yakiwacha watu kuenjoy game. Aha. Kwanza tukianza upande wa Janjaro na Billnass, wameonekana kama ni marafiki fulani ambao huwa wana utani wao. Afu Billnass na Nandy tuliona pia ni watu ambao walishakuwaga wapenzi hapo awali. Na hili lilithibitishwaga na Nandy mwenyewe baada ya ile klipu yao kuonekanaga. Vile vile Dogo Janja na Nandy wameonekana wao ni marafiki hivi, na kwenye tour za show za mikoa mbalimbali wamekuwa karibu sana. Kitu kikubwa hapa ni tani zao ambazo zimeacha watu hoi mtandaoni, wote watatu kufungua mwezi Novemba kama kutaniana hivi, lakini kutukanana kiaina yao. Bana, Novemba 1 Billnass aliposti picha akiwa yeye Nandy na Dogo Janja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika binadamu mmoja akiwa na kuni mbili. Yaani hapo Billnass alimaanisha yeye hapo ndo binadamu, alafu Janjaro na Nandy ni kuni. Kitu ambacho kiliwafanya mashabiki wengi wa muziki kushusha comments, kila mmoja akiandika lake. Baada ya Billnass, Dogo Janja naye akaenda kulipiza mapigo kwa kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ile ile ambayo yuko yeye, Billnass na Nandy, na kisha kuandika mwanaume mmoja akiwa na Nandy na mwenzie. Yaani hapa Dogo Janja yeye alimaanisha yeye ndo mwanaume pekee, afu Nandy na Billnass wote ni Nandy tu, yani wanawake. Bana, hutani hapo gazidi kuwa umenoga hatari hatari. Dakika kadhaa mbele naye mwanadada Nandy akashindwa kukaa kimya, na yeye akaenda Insta na kuposti picha ya aina ile ile iliyokuwa tatu na kuandika Buda Boss, Mafioso na Ndera. Sasa hapa sijui aliongea kipare, sijui aliongea kinini, anajua yeye mwenyewe, ambapo maneno haya wengi wameshindwa kuyapatia uelewa kiurahisi. Hizi tambo zao hazikuishia hapa. Janjaro akarudi kwa mara nyingine na kuposti picha aliyopo yeye na Billnass na kuandika Tonge nikiwa na msaka Tonge ndani ya picha pamoja. Aha. Kama tunavyojua tonge kimjini mjini wanaita ni pesa. Hapa moja kwa moja Janjaro alimaanisha kwamba yeye ni hela na yuko na msaka hela. Kiukweli haya matani na hizi mambo za hawa watu watatu zinafurahisha sana, na tena inakuwa inafurahisha zaidi pale wasanii wetu wanapoonekana pamoja afu wako na amani. Mimi nimeona sio vibaya nikusogezee hizi tambo za watu hawa watatu. Sasa wewe niambie, nani kamtania mwenzie vizuri zaidi kati ya hawa watatu? Niachie comment yako hapo chini, na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe na kulike. This is your girl Ray Kavisha kutokea Alimo Media. Ciao.